إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia hii siku ya Ijumaa ni siku tukufu, na akatujalia kwa wiki tuwe hii tuna siku ya Ijumaa na tuwe na khutba ili sisi Waislamu tupate kukumbushana. Hii ni neema na hii ni fadhl kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni makosa makubwa siku ya Ijumaa ifike kama siku ya leo, khutba ikupite na sala ya Ijumaa ikupite, basi utakuwa ni miongoni mwa walioghafilika. Ukiangalia katika hadithi ya Abi Huraira na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma asimulia, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema, la yantahiyanna aqwamun min wad'ihimul jumu'at, la yantahiyanna aqwamun min wad'ihimul jumu'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna minal ghafilin. Mtume asema watawacha watu kukosa hizi swala za Ijumaa na kuzihepahepa, na wakiendelea kufanya hivyo, Mtume atoa tahadhari, Asema au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Allah atawatilia muhuri katika nyoyo zao. Thumma la yakununna minal ghafilin, kisha watakuwa ni miongoni mwa walioghafilika. Watawacha watu hizi Ijumaa kuzihepa na kuziwacha na kuzidharau na kuzifanya si chochote si lolote. Basi wakiendelea kufanya hivyo, Allah atawatia muhuri katika nyoyo zao, kisha watakuwa ni miongoni mwa walioghafilika. Mtume atoa tahadhari, tutakuwa ni miongoni mwa walioghafilika, tutapigwa muhuri katika nyoyo zetu tukiwa tutadharau hii siku ya Ijumaa na hii swala ya Ijumaa. Kwa hivyo ni swala nzito na ina thawabu, ajr adhim, watu kuja pamoja, watu kupata faida ya khutba, mada mbalimbali. Kwa hivyo hii ni hukumu ya kwanza, kwa sababu mada yetu ni ahkam za swala za Ijumaa. Nitajaribu kwa sababu ya wakati sitozungumza ahkam zote. Nimegusia katika research baadhi za ahkam za swala ya Ijumaa, ikiyopo moja mwa hii ahkam ambayo hadith tumeisoma. Tukiingia katika ahkam nyingine ya swala ya Ijumaa, Mtume asema watu wajipambe na hii siku ya Ijumaa. Atahayyu, kujipamba, walubs min ahsani thiyab, na kuvaa nguo nzuri na kujipaka manukato hii siku ya Ijumaa. Wewe ikiwa utajipamba na utavaa nguo yako nzuri, umevaa kanzu yako vizuri na ukavaa kofia yako vizuri na ukaoga vizuri na ukajipamba vizuri, basi wewe utakuwa umefanya miongoni mwa ahkam za swala ya Ijumaa. Na vile vile kukata nyele ama kupunguza na kupunguza masharubu, yaani wewe ukajiweka siku ya Ijumaa ukiwa katika hali nzuri. Ukifanya hivyo wewe utakuwa umefanya mmoja mwa ahkam za swala ya Ijumaa. Hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة فاغتسل الرجل وغسل رأسه. Mtume asema ikifika siku ya Ijumaa, faghtasala ar-rajulu, basi mtu akaoga vizuri, mtu akaoga vizuri, kisha waghasala ra'sahu, na akaosha nywele zake. Kwa nini Mtume asema faghtasala ar-rajulu wa ghasala ra'sahu? Mtume angetosheka aseme faghtasala ar-rajulu, kwa sababu mtu akioga yuoga kichwa na mwili mzima. Labda wale ambao wanakuhepa hepa katika kuoga, akaoga kiungo, akaosha kiungo, akawacha kiungo. Lakini Mtume asema waghasala, akaoga mwili mzima, kisha waghasala ra'sahu. Kwa nini Mtume aseme waghasala ra'sahu? Alikuwa atosheke aseme faghtasala ar-rajulu, na mtu aoge ama akaoga mtu. Mtume kutoa takhsis na kusema waghasala ra'sahu, na kuosha nywele zake, Kwa sababu ilikuwa ada za Waarabu kuitukuza hii nyele na kuziangalia vizuri. Ilikuwa ni katika ada zao kufuga nyele, kuziangalia nyele zao vizuri. Sasa Mtume akatoa takhsis, akasema baada mshaoga basi waghasala ra'sahu, na kuosha nyele zake, kwa sababu ni takhsis katika ada za Waarabu kufuga nyele na kuzitunza hizi nyele zao. Kisha Mtume akasema thumma tatayyaba min atyab tibi, kisha akajipaka manukato, yale manukato mazuri ambayo yeye wayapenda. Walabisa min salih thiyabi, akavaa nguo zake nzuri siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa yapendeza mtu avae kanzu, ndio inayopendeza, ndio vazi zuri la Muislamu. Sasa Mtume akasema walabisa min salih thiyabi, na akavaa nguo zake nzuri. Thumma kharaja ila salati walam yufarriq baina ithnain. Ashajipaka manukato, ashaoga, ashajipamba, ashajipaka manukato na akavaa nguo zake nzuri. Thumma kharaja ila salati walam yufarriq baina ithnain, kisha akatoka nyumbani kwake akaenda zake msikitini. Walam yufarriq baina ithnain, hakuwa ni mwenye kuudhi watu kurukaruka safu. Si katika sunna wewe umekuja kuchelewa, wataka kuruka ruka ruka safu, wataka kuwahi safu ya kwanza. Hii ni makosa makubwa, na sisi haya mambo tunayapuza, si vizuri, si katika sunna, kwa sababu yule mtu ukimrukaruka, yeye yuko katika concentration ya kusikiza khutba. Sasa wewe ushamharibia ile concentration. Sasa wewe ikiwa wataka kuwahi safu ya kwanza ama safu ya pili, njoo mapema. Mtume akatoa tahadhari akasema, thumma kharaja ila sala walam yufarriq baina ithnain. Ish maana yufarriq baina ithnain? Ni hizi katika kurukaruka masafu. Kisha Mtume akaendelea kusema akasema, walam yufarriq baina ithnain thumma istama'a al-imam. Ashafanya hayo mambo yote, kisha akakaa akamsikiza yule khatibu, yule imamu akasikiza khutba. Ma huwa al-ajr ya Rasul Allah? Al-ajr ghufira lahu min al-jum'ati ila al-jum'ati wa ziyadatu thalathati ayyam. Allahu akbar. Ushafanya hizi mambo zote ambazo tumezitaja. What is the result? Utasamehewa madhambi yako kuanzia Ijumaa mpaka Ijumaa. Na Mtume akazidisha siku tatu. Yaani wewe utakuwa umesamehewa madhambi zako. Tutashindwa kufanya hizi mambo? Tukaoga siku ya Ijumaa, tukaoga vizuri, tukajipaka manukato vizuri, tukavaa vizuri, tukatoka msikitini tukaja, tukatoka nyumbani tukaja msikitini. Na bora ukija mapema, kama hukumu nyingine tutakuja kuitaja pamoja na hadithi. Uje mapema ili usiruke watu na kuwaudhi watu. Mtu amekaa amesikiza khutba, usimrukeruke. Ukakaa ukaconcentrate na kuisikiza ile khutba, kwa sababu katika akili yako wewe wataka kutoka na faida. Lakini sisi leo maal asaf, khatibu atazungumza ama imam atazungumza siku ya Ijumaa. Jumaa ikimalizika, ukishatoka pale mlangoni, wamwachia khatibu pale pale. Lau wafika nyumbani waulizwa na mke wako ama na marafiki zako, khatibu kazungumza nini katika khutba, wewe utabaki kutoa macho. Kwa sababu gani?
Wamsikiza yule khatibu, lakini akili haiko pale. Akili iko wapi? Akili iko kazini, kuna calculations umeziwacha. Akili iko zako nyumbani, baada ya Ijumaa utakula nini? Akili iko baada ya kumaliza kutoka Ijumaa, nitachukua gari langu na nitanunua miraa na nini wapi na wapi, niende mahali nikajitulize, nisisumbuliwe na mtu. Hizi ndo labda wengi wetu, lakini yatakiwa miongoni mwa ahkam za Jumaa, khatibu akizungumza utoke na faida hata kama ni mbili tatu, ili uifanyie kazi ile faida ambayo umetoka nayo. Sasa ukifanya hivyo, Mtume akupa guarantee, akwambia basi wewe utakuwa umesamehewa madhambi yako kuanzia Ijumaa mpaka Ijumaa itakayokuja. Waislamu, si mambo ya kudharau haya mambo, lazima tuyafanyie kazi. Tuingie katika hukumu nyingine. Hukumu nyingine, Mtume asema wa min ahkam salati aljum'a annahu yustahab at-tabkir. At-tabkir ni kuja mapema msikitini. Ilivyokuja katika hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ightasala. Sikiza hii hadith vizuri, hadith ya kukuhimiza uje mapema msikitini. Mtume asema, hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man ightasala yawm al-jum'a ghaslu al-janaba, yule ambaye ataoga siku ya Ijumaa, tena kuoga kama mtu anayeoga janaba, yani we ukaoga kuanzia kichwa mpaka miguu na usiwache kiungo chochote. Sio sisi leo labda hata baadhi yetu hatujui kuoga janaba. Ukaja zako msikitini ukajipiga piga maji tu, na labda we uko kwenye janaba, na hatujui na hatutaki kusoma. Katika dini hakuna kuona haya. Kitu hujui uliza, ili hizi swala usije ukaswali ukaambiwa we umeishi miaka 70 lakini ukaambiwa hujaswali. Kwa nini? Kwa sababu wewe waja zako msikitini lakini uko na majanaba na hutaki kujifundisha kuoga na waona haya kuuliza. Katika dini hakuna kuona haya. Swali hulijui, mambo huyajui, kaa chini usome, ama uliza wale ambao ni wajuzi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa Mtume asema yule ambaye ataoga siku ya Ijumaa, ghaslul janaba. Ghaslul janaba ni kuoga vizuri mwili mzima, ukahakikisha maji yameingia kwenye nywele zako, ukahakikisha makwapa maji yameingia, ukahakikisha sehemu za siri maji umeoga vizuri. Ukimaliza kuoga utawadhe. Sasa Mtume asema wewe ukifanya hivyo, ukamaliza kufanya hivyo, kisha thumma raha fi saati alula fakaannama qarraba badana. Ukishaoga vizuri, thumma raha fi saati alula, akaenda katika nyakati za kwanza. Nyakati hapa ni pale jua linapochomoza, tuluu shams. Ukishamaliza kuswali alfajiri, jua linapotoka pale pale inahesabiwa wakati wa kwanza. Ukaenda pale mapema hapo wewe yani katika jua la chomoza, tuseme kwa mfano saa 12, saa 12 na robo, wewe ukaenda katika wakati wa kwanza pale, Mtume akwambia fakaannama qarraba badana, wewe ni kama umetoa sadaka ngamia.
Hii ndio thawabu yako. Wa man raha fi saati alula fakaannama qarraba badana, ni kama umetoa ngamia. Wa man raha fi saati thaniyati fakaannama qarraba baqara, ukaenda katika wakati wa pili, ile wakati mpaka saa 6 inapofika igawanye mara tano, saa 12 mpaka saa 1:30 igawanye hivyo, saa 1:30 labda mpaka saa 2:30, saa 2:30 ipeleke, yani kuanzia saa 12 wewe mpaka ikifika saa 6 Ijumaa imefika sasa, wewe igawanye mara tano, igawanye mara tano. Sasa wakati wa kwanza tumesema ni rafli katika saa 12. Sasa igawanye mara tano mpaka katika saa 6. Sasa Mtume asema wa man raha fi saati thaniyati fakaannama qarraba baqara, ukaenda wakati wa pili tuseme takriban katika saa mbili mbili, fakaannama qarraba baqara, thawabu unayoipata ni kama umetoa ng'ombe. Hii ndio thawabu yako. Wa man raha fi saati thalithati fakaannama qarraba kabshan aqran. Sikiza vizuri hizi hadithi, maneno mazito haya. Na yule ambaye ataenda wakati wa tatu, tuseme katika saa 4 4, huyu ni kama ametoa kondoo mwenye pembe, ni kama aliyetoa kondoo dume mwenye pembe. Hii ndo ajri utakayoipata. Waman raha fi saati rabi'ati fakaannama qarraba dajajatan. Haya, thawabu nyingine hiyo. Na yule ambaye ataenda wakati wa nne, tuseme karibu na saa 5, huyu ni kama ametoa kuku, dajaja. Haya, ya mwisho hiyo. Waman raha fi saati alkhamisati fakaannama qarraba baydatan. Sasa wewe umeenda wakati wa mwisho sasa, karibu na adhana, thawabu utakayoipata ni kama umetoa yai. Sasa wewe hauko sawa na yule ambaye amekwenda wakati wa kwanza, yule katoa ngamia. Hauko sawa na yule ambaye ameenda wakati wa pili, katoa ng'ombe. Watatu katoa kondoo, wanne katoa kuku. Na wewe ambaye labda wewe umekuja mwisho mwisho, wewe thawabu ambayo utakayoipata ni kama umetoa yai, beidha. Kwa hivyo Waislamu hatuko sawa na wale ambao watakuja siku ya Ijumaa msikitini mapema. Kisha Mtume akaendelea akasema, akamaliza hadith akasema, fa idha kharaja al-imam hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikr. Imam anapopanda juu ya mimbar, malaika wanakaa wanasikiza ile khutba. Sisi hapa tuko na malaika, hatuwaoni, lakini hadarat al-imam, fa idha kharaja al-imam hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikr. Basi hizi thawabu zikishamalizika, sasa malaika, wewe ukija wakati wa khutba huna thawabu yoyote, hujatoa ngamia, hujatoa, wewe hauko katika ile listi za zile nyakati tano. Basi listi ishaandikwa, ikishamalizwa basi. Sasa khatiba akipanda juu ya mimbar, khutba ikianza, malaika wanawe pia wao pia wanatulia, wanasikiza khutba. Sisi hapa tuko na malaika. Kwa hivyo ibadallah, si mambo ya sisi kuyapuuzia kiholela holela, ni mambo ambayo sisi twaweza kuyafanya, ni kuamua. Dini ukitaka kufanya jambo ni kuamua na kupigana na nafsi. Hii nafsi haitaki mazuri, hii nafsi haitaki mazuri. Allah ashasema katika Qur'an, inna nafsa la ammaratun bisu. Hii nafsi haitaki mazuri. Ukienda kuswali, Sheitani anakupiga alfajiri, ukitaka kuamka kuswali, sheitani anakukojolea pale, usiamke, lala, ngoja kidogo, dakika 5, dakika 10. Ukishtuka hivi swala ishamalizika. Kwa sababu hii nafsi haitaki mazuri mpaka wewe uamue upigane na hii nafsi. Twende katika hukumu nyingine. Katika hukumu nyingine, al-insat yaumul jum'a wal khatib yakhtub. Katika hukumu nyingine, katika hukumu za Ijumaa ni kunyamaza. Khatib anapopanda juu ya mimbar na kuanza khutba, ni mtu kunyamaza kusikiza ile khutba. Wa yahrum alkalam waqtu alkhutba, ni haram, ni haram kuzungumza wakati khatib anapozungumza juu ya mimbar, ni haram. Kwa hadith yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man takallama yawm al-jum'ati wal-imamu yakhutubu fahuwa kamathali al-himari yahmilu asfara. Atakayezungumza siku ya Ijumaa na imamu yuwahutubu, Mtume amtolea mfano ni kama punda anayebeba vitu, anayebeba vitabu na yeye hajui kabeba nini. Punda ukimbekesha kitu chochote akibeba, yeye hajui kabeba nini. Sasa Mtume akutolea mfano, ukizungumza siku ya Ijumaa akutolea mfano ni kama punda kabeba mizigo, lakini hajui kabeba nini. Kisha walladhi yaqulu lahu ansit laysa lahu jumaa. Mwenzako akizungumza hata usimwambie nyamaza, kwa sababu ile kumwambia nyamaza, jumaa yako pia ishaharibika. Ukimwambia tu nyamaza, pia jumaa yako ishaharibika. Kwa hivyo ibadallah, khatib akizungumza yataka tunyamaze, tumsikize yule khatib. Ni haram, ni makosa kuzungumza wakati wa khutba. Twende katika hukumu nyingine. Hukumu nyingine ni hukumu inamhusu imam. Miongoni mwa hukumu ya sala ya Ijumaa ni sunna, si faradhi, ni sunna imam raka ya kwanza asome suratul Jumua. Suratul Jumua, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Hii ni suratul Jumua, ni sunna. Na rakaa ya pili asome suratul Munafiqun, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Hii ni sunna. Ama asome suratul A'la. Suratul A'la ni sabbih isma rabbikal a'la. Na rakaa ya pili asome suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Hii ni sunna li fi'lihi sallallahu alayhi wasallam. Imam akiamua kusoma sura zingine haina makosa, yajuzu dhalika. Imam kaamua asome sura zingine, ashike mahali kwingine, akaacha Jumaa, akaacha suratul Munafiqun, akawacha suratul A'la, akawacha suratul Ghashiya, la bas, haina tatizo lolote. Usimfuate yule imam ukamtolea kidole na ukamwangalia vizuri, la la la, la bas, la bas, kwa sababu kusoma hizi sura ambazo mimi nimezitaja ni sunna na si faradhi. Twende katika hukumu nyingine. Naona wakati umekwenda, nitaangalia hukumu ya mwisho. Hukumu ni nyingi, lakini naona nitaangalia hukumu ya mwisho kwa sababu ya wakati. Miongoni mwa hukumu ya Ijumaa ama ahkam za Ijumaa ya mwisho, ukiingia ukija zako msikitini, imam akawa yuko katika rakaa ya pili, wewe umekuja kuchelewa, rakaa ya kwanza ikakupita. Sasa wewe umekuwa Wewe ukaingia ukajoin, basi wewe itakuwa Ijumaa imekupata. Wewe utakuwa umekosa rakaa moja. Imam akipiga salamu, wewe utakuwa umekosa rakaa moja. Umekuja katika kuswali Ijumaa, imamu yuko kwenye atahiyat, wewe ushakosa Ijumaa. Hata ukajoin pale kwenye atahiyatu, wewe ushakosa Ijumaa, utaswali adhuhuri raka nne. Hapa kuna watu wanafanya makosa. Amekuja Ijumaa ashamaliza, imamu yuko kwenye atahiyat, ashakaa kwenye atahiyat, hata apiga salamu, wewe ukaja ukajoin pale. Ukijoin pale wewe Ijumaa ushakosa. Ukiamka kuswali wewe utaswali raka nne. Wewe umekuja kuswali, imamu yuko katika rukuu fi rak'ati thania, si katika rakaa ya kwanza. Rakaa ya kwanza tumesema hata ukakosa Ijumaa umeipata. Uko katika, ameingia katika rakaa ya pili, amesoma labda akasoma suratul Ghashiya, akifika suratul Ghashiya amemaliza suratul Ghashiya, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, akarukuu. Raka ya pili hiyo, akirukuu wewe ukaja ukaswali ukarukuu pamoja na imam, wewe utakuwa umeiwahi ile raka. Si lazima umwahi imam pale amesimama. Imamu akirukuu pale, we ukaja ukarukuu, basi ile rakaa itakuwa wewe umeipata. Kwa sababu katika fiqhi, anna man adraka rukua faqad adraka rak'a, atakayepata rukuu basi huyu ameipata ile rakaa. Lakini imamu akishasimama, akishasema samia Allahu liman hamida, wewe kwisha ushakosa Ijumaa. Raka ya pili sasa ashamaliza rukuu, akisimama tu samia Allahu liman hamida, wewe huyo umekuja Allahu akbar, wewe Ijumaa ushaikosa, wewe utakuwa itakulazimu uswali swala ya adhuhuri. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barur karim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.